Kwenda mwimbaji kukaribisha neno. Le grand Dieu s'est levé, Dieu nous a visité. Voici des temps nouveaux, chante gloire à l'agneau. Kwa ajili ya neno. Le grand jour s'est levé, Dieu nous a visité. Voici des temps nouveaux. Chantons gloire à l'agneau. Nous recevons de Christ ce qu'il avait promis. Le Saint-Esprit, le Saint, le Saint-Esprit est là, le Saint-Esprit est là, la mort a disparu. Dieu donne le salut. Et si le monde entier, le grand jour s'est levé, le Saint-Esprit est là. L'obscurité s'enfuit, la lumière a jailli, chassé des cœurs troublés, toute incrédulité, car Christ, le roi des rois, répand l'esprit des foi, à le Saint-Esprit, le Saint, le Saint-Esprit est là, le Saint-Esprit est là, la mort a disparu. Dieu donne un plein salut. Et si le monde entier, le grand Dieu s'est levé, le Saint-Esprit est là. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunafungua Mathayo 19. Mathayo 19 mstari wa kwanza inasema hivi: Nasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, alitoka Galilaya akafika mipaka ya Uyahudi ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakamfuata, akawaponya huko. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Amen. Tunaomba. Tunakushukuru Baba yetu, Mungu wa mitume na manabii Yesu Kristo, wewe ndiye ujumbe wa wakati wa jioni. Tunakushukuru umetukusanya asubuhi ya leo kwa neema yako. Sifa na shukrani zikurudilia wewe Baba kwa makuu ambao unaendelea kutufanyia Bwana. Basi tunaomba Yesu Kristo asubuhi ya leo, neno ile ambalo tumetoka kulisikia na kulisoma Baba, ukaweze kulibariki asubuhi ya leo, ukaweze kutusaidia katika maisha yetu ya Ukristo, maana bila wewe hatuwezi kusimama na kuweza kutetea imani hii. Tunajua Yesu Kristo sio jambo rahisi, maana ni vita, ni mapambano kati yako na shetani, lakini Baba tunajua anayetupigania ni wewe Yesu Kristo, maana ulisema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii ya kisasa iliyo na uovu mwingi Baba ya kupindukia. Asante Yesu, tunakabidhi yote mikononi mwako tukiamini Yesu, wewe utakuwa mwanzo na kumaliza Baba pamoja na sisi katika ibada ya leo Bwana. Tunakualika uwepo wako ukaweze kuwa pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wako, tukiweka yote chini ya damu. Katika jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Asubuhi ya leo tena nawakaribisha kwa salimu yenu katika jina Yesu Kristo. Nashukuru Mungu ametupa nafasi ya kipekee tena kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Tunaendelea kushukuru tu kwa jinsi alivyoweza kutusaidia hapo jana. Sio kwa na ajali ilifanyika ajali, lakini hakuna ambaye alifariki, sote tulitoka tukiwa wazima. Jambo la kumshukuru Mungu wetu.
Amen.
Naweza tukampigia makofi, tupigie Yesu makofi. Anastahili heshima zake, mkono wake wenye nguvu umetutetea hapo jana. Kwa kweli ile ilikuwa ni kifo, lakini Mungu amesaidia kabisa. Sijui kama mtu anaweza akaanzia wapi na akamaliza wapi, kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuja ghafla, lakini kwa vyote tunamshukuru Mungu kwa hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenyewe yuko na makusudio yake, kwa nini aliruhusu vile, hakuna anayejua. Wakati nilipokuwa nikiangalia video tena ndo nikakumbuka ule wimbo ambao tuliuimba hapa wa wokovu, ule wa matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani na yaona wazi, kitu kama hicho. Ndio nikakumbuka nikasema, oh, hii wimbo kumbe sijui kama Mungu alikusudia tuiimbe, kama kutakuwa mengine ambayo atakayokwenda kutufanyia. No. Sasa wakati nilipokuja kuiangalia video ndio nikaanza kumbuka, oh, kumbe huu wimbo tuliuimba. Ndio hivyo. Sasa nitamwimbia kidogo tu kwa ajili ya shukrani kwa jinsi aliweza kutusaidia hapo jana. Nilikuwa nataka niimbe kale kawimbo ka Kikongo. Kristo vakuola mwelami yebwa bunza ya kitulwa isonsozu uvavanza mungejiza na fulusi. Oh, hallelujah, Ya zulu dio bimeniko ya ntima ami ye konso kwe na vulusi di zulu dio na kuna mpe. Ngoja nitafute mwingine hapa. Tuimbe huu. Il y a un message à croire et un signe à produire. Kwa ajili ya shukrani taimba huu wimbo. Il y a un message à croire et un signe à produire. Plus qu'un livre à apprendre, une doctrine à défendre. Prêchez-les, prêchez-les, croyez et croyez-les, le message de ce jour. Alléluia, prêchez-la, prêchez-la, croyez-la. Ah, la parole révélée, oh, prêchez-les, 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 croyez-les, croyez-les, le message de ce jour. Alléluia, prêchez-la, prêchez-la, croyez-la. Et la parole est révélée. Jésus-Christ est le même hier, qui aujourd'hui et demain. Suivons les voies des apôtres, ceux qui nous ont précédés. Et prêchez-les, prêchez-les, et prêchez-les, croyez-les, croyez-les, le message de ce jour. Alléluia, prêchez-la, prêchez-la, croyez-la. Ah, la parole révélée, vous ministres de cet âge comme moi, prêchez tout le messager, tout le messager. Il n'y a qu'une seule source, puisez juste notre boussole, prêchez-les, iyo prêchez-les, croyez-les, croyez-les, le message de ce jour. Alléluia, prêchez-la, prêchez-la, croyez-la, croyez-la. La parole est révélée, iyo prêchez-les, prêchez-les, et prêchez-les, croyez-les. Iyo le message de ce jour. Alléluia, prêchez-la, prêchez-la, croyez-la. La parole révélée. Kuna ujumbe mmoja tu, na hiyo ndiyo chemchemu ambayo tunapaswa tushotee eko, ni ujumbe wa wakati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaingia kwenye somo letu ya ndoa na talaka, sehemu ya ufafanuzi, jinsi Mungu alivyokwenda kunena kupitia mjumbe wake kwa wakati wa jioni, wakati huo ambao tunakwenda kuishi. Nafikiri leo Mungu akipenda ndo tutakwenda kuhitimisha somo hii au kipengele hiki cha ufafanuzi juu ya ndoa na talaka. Nafikiri inaeleweka wakati tunakwenda kujifunza. Tumetoka kusikia nabii hapa ama Biblia samani, tushazoea nabii. Wakati wa Mafarisayo walipokwenda kumuuliza Yesu Kristo, haikukuwa kwa nia ya kujua, lakini ilikuwa ni nia ya kumjaribu kujua kile ambacho atakachokwenda kukisema kama kitapingana na yale ambayo Musa alisema. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Lakini kwa sababu yeye ni Mungu, alijua kila kitu, nia na makusudi yao ya kuuliza yale maswali. Bila kukawia, tunasoma nabii hapa. Nabii anasema kwenye ujumbe, ngoja niutafute hapa. Kama tulivyoona jana. Okay. Kama vile tulivyoongea jana kuhusu Wakorintho wa kwanza sura ya 7, nabii akatuambia mengi pale. Ngoja nithibitishe mengine hapa ambayo nabii alisema. Na n'était pas ainsi au commencement ya tarehe 27 mwezi wa 11 60. Tarehe 27, ngoja niangalie hapa kama iko kwenye, kama kuna Kiswahili hapa niangalie tarehe 27 mwezi wa 11. Okay, hii kuna ya Kiswahili. Kwa Kifaransa ni aya ya 9. Aya ni aya ya 10 hadi 11 ya Kifaransa, lakini huko kwa Kiswahili ni 21.
Kwa Kiswahili inaitwa haikuwa hivyo tangu mwanzo, na n'était pas ainsi au commencement. Kifaransa ya Shekina ni aya ya 10 hadi 11. Hadi 11. Kwa Kiswahili ni aya ya 21 hadi 23. Tunasoma nabii wetu, sikie nabii anavyokwenda kusema. Si muda mrefu uliopita tulikuwa tukienda pamoja kote mchini, naye akaniambia akasema, ndugu Branham, unajua mke wangu aamini jambo hili. Kisha akasema, kila usiku ninapoenda kanisani na kurudi nyumbani, kasema, lo, anaanza tu kunipigia kelele mara ninapofika mlangoni. Kisha kasema, ninamshika mkono, yeye ni mdogo, na kumshika, nami ninajaribu kumtoa huyo pepo kwa nguvu niwezavyo. Nasikia? Huyo alikuwa ni ndugu ambaye alikuwa ni mhubiri, lakini mke wake alikuwa aamini. Nasikia vizuri? Mke wake alikuwa aamini. Sasa kila wakati alipokuwa anaenda kanisani, ndo hapa anasema, kisha kasema, kila usiku ninapoenda kanisani na kurudi nyumbani, kasema, lo, anaanza tu kunipigia kelele mara ninapofika mlangoni. Sasa mke wake ni mpagani, yaani ni frere ambaye aliamini, alimpokea Kristo, mke wake hajaamini. Ndio hii tuliona jana. Sasa katika hali hiyo, mke anakuwa anamsumbua kila wakati anaporudi nyumbani baada ya kutoka ibadani, yeye mke wake anamsumbua. Sasa kule kumsumbua yeye jamaa ama yeye ndugu, naye anakuwa avumilie zile kelele, na kwa kuwa mke wake ni mgonde, anakuwa anamshika kama vile anampiga, tuseme kwa hali kama hiyo, anamshika anamfinya, kwa kuwa yeye ni ana mwili mdogo, ye mke wake anakuwa anampiga, akimletea kelele, kwa sababu yeye alikuwa hapendi kusikia kelele, ye ndugu anakuwa anampiga mke wake ama anamfanyia jambo ambalo neno alijaruhusu. Sasa kwa lengo ya kusema kwamba vile ndo kufanya nini, ndo kutoa pepo. Unasikia vizuri? Ndio nabii anasema hapa, kila usiku ninapoenda kanisani na kurudi nyumbani, kasema, lo, anaanza tu kunipigia kelele mara ninapofika mlangoni. Kisha kasema, ninamshika mkono, yeye ni mdogo, na kumshika, nami ninajaribu kumtoa huyo pepo kwa nguvu niwezavyo. Nasikia huko eh? Hiyo pepo ya ukaidi, wakati anapofika nyumbani pale mlangoni, mke wake anapokuwa pale mlangoni kwa ajili ya kumpokea, kuliko kumpokea kwa furaha, anakuwa anamtombokea, sawa, anamfokea. Sasa na yeye ndugu anatoka kanisani hivyo, ale anajaribu kumpiga ama kumfanyia asiyofaa, huku akimaanisha kwamba anamtoa pepo. Je, pepo atatoka kwa vurugo? Nasikia huko eh? Mme anaamini, mke aamini. Sawa? Nabii anasema, kasema, nikumbushe ujumbe wako asubuhi ya leo. Nikumbushe ujumbe wako asubuhi ya leo Bwana. Kasema, ninajaribu kumtoa huyo ibilisi. Unasikia? Yeye wakati alikuwa anaongea ndugu Branham akasema, mimi nilikuwa najaribu kutoa hiyo pepo yenye namsumbua mke wangu ya kutokuniheshimu kila wakati nikirudi nyumbani ananifokea fokea tu, ni mkosa adabu. Sasa kwa kukosa ile adabu niko natoa ile pepo kwa nguvu zote ambazo niwezavyo.
Nasikia vizuri? Pepo haiwezi ikatoka kwa kelele. Hapana. Pepo inatoka kwa maisha ya neno. Unasikia vizuri? Ndio maana maandiko wa Korinto wa kwanza sura ya 7 ilisema kwamba yule ambaye anaishi na mume ambaye aamini, kupitia maisha ya yeye dada inaweza ikamtakasa nani? Yule mwanaume. Na yule mwanaume ambaye anaishi na mwanamke ambaye haamini, ambaye hajampokea Kristo, maisha ambayo mwanaume atayaishi mnyumba itamvutia nani? Mwanamke, au itamtakasa mwanamke. Tunaendelea. Nabii anaendelea hapa, ngoja turudilie hapa. Kila usiku ninapoenda kanisani na kurudi nyumbani, kasema lu, anaanza tu kunipigia kelele mara ninapofika mlangoni. Kisha akasema ninamshika mkono, yeye ni mdogo, na kumshika nami ninajaribu kumtoa huyo pepo kwa nguvu niwezavyo. Kasema nikumbushe ujumbe wako asubuhi ya leo Bwana. Kasema ninajaribu kumtoa huyo ibilisi, nami nikasema, nasikia huko eh? Branham akasema hebu niambie jinsi ulikuwa unaniambia habari yako ya unapokuwa unaenda nyumbani ukiwa unakutana na mke wako kule inakuaje? Nabii anasema hivi, nami nikasema Ibilisi toka ndani, nami nikasema Ibilisi toka ndani ya mke wangu, Ibilisi toka ndani ya mke wangu, mpenzi umepagawa na pepo, toka humo ewe Ibilisi. Ndio kisha alikuwa anafanya sawa eh? Anataka kutoa pepo kwa nini? Kwa kumpiga ama kwa kumfokea kitu fulani ambacho neno akiruhusu. Lo, nikasema hilo ni sawa ndugu Fandola, ndio jina lake au friend, ndugu Fandola, ndugu Fandola, kama ni jina ya wapi? Ndio huyo ndugu ambaye alikuwa anatoa pepo kwa kumpiga mke wa mapepo ilikuwa inamsumbua yeye. Nikasema hilo ni sawa ndugu Fandola, lakini unaliendea vibaya. Naye akasema vema, unaliendeaje? Nasikia huko nabii akasema hapana, pepo hata kama mke wako ni gaidi kila wakati unaporudi nyumbani anakufokea, anakuambia asiyofaa, si ni kweli eh? Hata zamani kulikuwa wadada unakuta wanasumbua wafrere, na waliposikia tu itakuwa ni umeme. Kulikuwa nilikuwa nataka sema kuna kipindi kile cha nyuma, oh, haifanyi kazi. Si ndio hapa najiuliza. Si nini fanya?
Itakuwa ni moto maisha. Tavuruga sasa. Itakuwa ina kasoro fulani. Mimi ndo ingekuwa vizuri hii, lakini umeipata pepo gani? Wewe mwenyewe uzimishe bote unachaji hapa. Sasa nilikuwa nasema kwamba kipindi cha nyuma ni tulikuwa tunashuhudiwa na kuona kuna wafrere ambao walikuwa wanaamini wake zao hawaamini. Unakuta ndo kwa sababu aishajua huyu ni Branham, anakuwa anamtesa frere munyumba. Unasikia vizuri? Kwa sababu anajua kwamba hatapigwa. Na kuna wengine walikuwa wanapigwa. Unaona? Maisha ya mwanaume ambaye ni Mkristo na mke sio Mkristo, au mwanamke Mkristo na mwanaume si Mkristo. Nabii akamwambia hivi, lo, nikasema hilo ni sawa ndugu Fandla, lakini unaliendea vibaya. Naye akasema vema, unaliendeaje? Akamuuliza nabii, kwa hiyo nifanyeje? Unasikia vizuri? Nabii akasema, nikasema unapokuja nyumbani mnunulie kifurushi cha peremende, umpe unapoingia mlangoni, umkumbatie. Nikasema hivyo ndivyo unavyomtoa pepo. Unasikia huko? Ina maana mke wake alikuwa anapenda kipindi mke wake anapotoka nyumbani, mume wake anapotoka nyumbani, anaenda huko, kama anaenda ibadani, kama popote kwenye anaenda, akirudi au anamletea nini? Zawadi. Unasikia vizuri? Ndugu Branham akampa yule ndugu formule ya kumvutia mke wake ili awe Mkristo. Akasema hapana, kuna jambo fulani ambalo haliendi sawa. Ile unaporudi ibadani na kuanza kumpiga ama kumfokea mke wako eti kwa sababu amekufokea, sio sababu, sio suluhisho ya kutoa pepo. Pepo wa shetani hawezi toka hivyo. Kikubwa kenye utafanya umpelekee sasha nini ya mambombo, ndo peremende sasha ya mambombo uwe nampelekea. Hatari. Nikasema unapokuja nyumbani mnunulie kifurushi cha peremende, umpe unapoingia mlangoni, umkumbatie, mkumbatie. Nikasema hivyo ndivyo unavyomtoa pepo. Nasikia huko eh? Ukifanya hivyo huyo pepo ataondoka na atakuheshimu. Nabii anasema upendo huondoa hofu, sivyo? Upendo, marafiki, ulimwengu wote unatamani sana upate upendo. Huo ni mmoja wa mambo makuu tunayoacha nje ya baraka zetu za Kipentekoste. Mwingi kupita kiasi. Upendo ndio unaochanganya mambo, ndiyo saruji inayofanya karama na mambo yote ya Mungu kufanya kazi kikamilifu. Mkipendana nyinyi kwa nyinyi, hivi watu wote watajua ya kwamba ninyi ni wanafunzi wangu. Nasikia nabii huko. Kwa hiyo Mungu kupitia nabii akawa anamwambia ndugu yule ambaye alikuwa na mke ambaye haishi neno au mwanamke ambaye haamini, akamwambia hapana, suluhisho ya kutatua matatizo yako ya munyumba, ili mke wako awe anatulia, akuheshimu, Na asikuletee matatizo wakati unapokuwa unarudi kutoka kanisani, uwe nampelekea nini? Sashe ya mambombo. Nasikia vizuri. Basi si Mungu nabii alikuwa anasema anajua kenye kiko ndani ya ule mwanamke. Si Mungu anamfunulia kile ambacho mke wake alikuwa anapenda. Unasikia vizuri? Huyo alikuwa ni ndugu ambaye anaishi na mke ambaye haamini, lakini tuliona Bene jana alituambia kwamba mke wake yeye ndo alimkimbia. Tunasikia vizuri? Natoa hii kwa kuonyesha kwamba kuwa na mke ambaye haamini na mme ambaye haamini haimpi ndugu ruhusa ama dada ruhusa ya kuoa ama kuolewa na mwanaume mwingine ama kuoa mwanamke mwingine. Si ndio nabii alituambia jana hapo? Akasema, ndugu, mimi nilikuja na mke wangu, mke wangu haamini. Mimi ndo niko naamini tu, au mimi ndo muamini. Nilikuwa nataka niachane naye nioe dada ambaye tunaamini naye ujumbe mmoja ama ambaye tunaye imani moja. Branham alisema aje? Hapa? Hapana. Unasikia vizuri? Haiwezekani unabakia na mme wako vile vile, unabakia na mke wako hata kama hakuamini. Oh, mimi nilikuwa Muislamu, nishaamini yeye na yeye ingebidi na yeye aamini. Haiko lazima. Unasikia vizuri? Unaona formula na yeye huyu ndugu alikuwa anaifanya ya kinyume ya ne. Wengine wanaanza mtesa kwa hivi, yule anaanza mtesa mke wake mnyumba ili atoke na baadaye aoe mwingine. Frere, hautaoa mwingine. Na ukioa mwingine tunakutenga. Unasikia vizuri? Ndugu akienda oa mwingine na anaacha ule mke wake wa kwanza ambaye walikuja naye kwenye upagani, tunamtenga. Unasikia vizuri? Tunamtenga. Amevunja neno. Ndugu Branham alimpa formula, alimpa njia ya yeye kumtuliza mke wake ili awe na tabia njema, ile kufokafoka isiwepo tena. Unasikia vizuri? Sasa hapa tumetoka kusikia habari za Mathayo 19. Walimuuliza swali Yesu Kristo kama ni halali kumwacha mke kwa sababu yoyote ile. Yesu akawaambia, je, hamkusoma kama yule aliyeumba mtu mme na mtu mke aliwaumba mme mmoja na mwanamke mmoja? Hamkuvisoma hivyo? Hamuvijui? Nalala. Nasikia vizuri? Sasa kuna jambo ambalo nataka kwenda kulisoma hapa kwenye ujumbe. Kwa lile ambalo tulienda kulisoma kwenye ndoa na talaka aya 257. Nabii anasema hivi, wakati tulisoma hapa kwenye ndoa na talaka 257, nabii alisema hivi: na mwanamke yeyote ambaye anamkatalia mwanamume mtoto wake hana haki kuwa mke kwake. Amina.
Mnakumbuka katika Biblia mfalme alipomwoa Esther, kwa sababu malkia alikataa, alijipatia mwingine. Na wakati dot kulitukia nini? Kulitukia nini? Kulitukia nini wakati yeye alipokataa kutoka pamoja na mfalme na kumtii? Tunasikia vizuri? Tulikwenda kuliona hilo jambo wakati nabii alipokwenda kutuambia hapa siku za nyuma mambo gisa alivyokuwa na yanapitika hapa. Nabii anasema ni jambo lile lile kwa mwanamke ambaye anakataa kuwa mke kwa mumewe. Tunasikia vizuri? Sasa hapa kuna jambo lingine ambalo nilikuwa nataka liongelee, kwa sababu katika hali kama hii inawezekana mtu akawa amepata matatizo, au kwa dada ambaye anaweza akawa anapata matatizo, kwa sababu katika hali ya kuwa mnyumba mnakuwaga matukio fulani ambayo yanakuwaga yanatokea kwenye miili ya mmoja ama mwingine. Unasikia vizuri? Kwa mfano, dada katika kujifungua anakuwa na matatizo na matatizo kila wakati, kila wakati akitaka kujifungua kunakuwa ni matatizo. Unasikia vizuri? Nabii anasema hivi, kuna uwezekano mkawa mmeelewana, ama mganga ama daktari akawaambia njia za kuweza kujizuia kwanza kwa ajili ya tatizo ambalo limetokea kwa dada. Unasikia vizuri? Na ndio maana walimuuliza maswali, walimuuliza ndugu Branham kuhusu upangaji wa uzazi. Tanzania wanaita uzazi wa mpango. Unasikia vizuri? Sasa kwa hilo nalo inaweza ikatokea wakati mume na mke wanaishi pamoja, wewe hauta apply hii andiko eti dada anakataa hivi na vile. Hapana, iko kinyume, unaenda mbali zaidi. Unasikia vizuri? Kwa mfano nabii hapa anasema maswali na majibu, sijui ya Kiswahili kama ipo hii. Maswali na majibu, naona ya Kiswahili haipo, ya tarehe 16, ya tarehe 16 mwezi wa 5 54. Nabii anasema hivi, aya ya 42, tunasoma tu Kifaransa. Unasinjia. Un bébé est un bébé dans l'instant où il est formé. Le tout premier germe dans les seins de la mère, c'est un bébé. Unasikia? Nabii anasema hivi, mtoto anakuwa mtoto pale wakati ujauzito unapokwenda kutungwa. Unasikia vizuri? Ile mbegu inapokuwa inaingia kwa mara ya kwanza, nabii anasema tayari anakuwa ni mtoto. Tunasikia vizuri? Le tout premier germe dans les seins de la mère, c'est un bébé. Nabii anasema ni nani? Ni mtoto. Ni mtoto. Je suis fermement opposé au contrôle des naissances. Voyez? Oui, monsieur. En effet, c'est tout aussi mal d'ôter la vie à un petit bébé de moins de 2 mois que de dégainer un pistolet et d'abattre un homme de sang-froid. Oui, monsieur, je suis contre le contrôle des naissances.
Ce que Dieu envoie, Dieu en prendra soin. Unasikia vizuri? Nabii anasema kwamba ile mbegu tu inapokuwa inaingia kwa mara ya kwanza katika tumbo ya mama, nabii anasema huyo tayari ni nani? Ni mtoto. Kwa hiyo mimi ninapinga, siamini na sikubali uzazi wa mpango. Nasikia vizuri? Hakubali uzazi. Kwa mfano wale ambao wanaweka vijiti kwa ajili ya kujizuia kutokubeba mimba haraka, ndio wanafanyaka eh? Na wengine wanatumia nani? Wanatumia vidonge na kadhalika. Branham anasema napinga hilo, mwanamke hapaswi kufanya vile. Na kuna wengine wanafanyaje ili asibebe mimba eh? Wanatoa, si ni kweli? Nabii anasema unapofanya vile kwa kutoa mimba, uko sawasawa na mtu ambaye amechukua bunduki, umepiga mtu fulani ama umeua mtu fulani. Yaani wewe ambaye unatoa mimba na yule ambaye amepiga mtu risasi, muko sawasawa, muko sawasawa, nyewe wote mmefanya mauaji. Nasikia? Ndio nabii anasema. Oui monsieur, en effet, nabii anasema c'est tout aussi mal d'ôter la vie à un petit bébé de moins de 2 mois. Nabii anasema nayo ile kuweka ile uzazi wa mpango eh? Si unazuia ili kwamba usizae, yaani iko sawasawa na ile ya kutoa mimba au ni sawasawa na kumpiga mtu risasi. Hata kama ile mimba ile ilikuwa bado haiyafikisha hata miezi 2, ni mauaji, ni sawasawa ya kuua mtu na nini na risasi. Yaani mwenye anatoa mimba ya mwezi mmoja au chini ya mwezi mmoja ama chini ya miezi 2 na mwenye alipiga mtu risasi, bandi mmoja anapigana risasi kule mitaani, nyewe wote muko sawasawa, muko sawasawa. Nasikia vizuri? Nyewe wote ni wauaji. C'est tout aussi mal d'ôter la vie à un petit bébé de moins de 2 mois que de dégainer un pistolet et d'abattre un homme de sang-froid. Oui, monsieur. Je suis contre le contrôle des naissances. Nasikia? Niko kinyume au ninapinga uzazi wa mpango. Nasikia nabii? Hatari. Je, tunaishia hapo tu? Hapana. Sawa? Eh? Kuna ule upangaji wa uzazi wa mpango ambao uko kinyume na neno na ule ambao unaambatana na nini? Na neno. Lakini hapa nabii kwa malengo, si unaona hii lengo ambayo ilikuwa hapo? Unasikia vizuri? Kwa malengo ya kutaka kuharibu mimba ama ya kutokukubali kubeba mimba eh? Ile uzazi wa mpango ile haina maana, ni kinyume ya neno. Unasikia vizuri? Natoa mfano, unakuta wengine kabla, wakati walikuwa wanaandaliwa ama wanajiandaa kuja Ulaya, wengine walikuwa wanaenda wanachukua madawa wanaweka, wanajizuia ili kwamba wasipate matatizo ya kutokusafiri kuja Marekani. Si ni kweli? Ile ni kinyume ya neno, sawa? Ni kinyume ya neno ile. Tunasikia vizuri? Yaani ukizuia kutokubeba mimba ama ujauzito eti kwa sababu ya Ulaya ndio unaanza sumbua mme wako mnyumba, ni kinyume ya neno. Unasikia vizuri? Ni kinyume ya neno. Branham anakatala, ni kinyume. Yaani wewe ni sawasawa na mtu ambaye anaua, anapigana risasi mitaani. Acha kusinzia. Hiyo unakaa hivyo unajua nini? Tunasikia vizuri? Ni sawasawa na mtu ambaye anapigana risasi. Kwa hiyo upande hiyo, ama kwa wazo kama hilo, mwanamke ama watu wakiwa na hayo mawazo katika nyumba yao wako kinyume ya neno. Sawa?
Nabii anaendelea, hakuishia hapo. Nabii anasema mwinywe invisible, muungano usioonekana wa bibi harusi na bwana harusi, 123. Nabii anasema hivi, sawa. Nataka nionyeshe sehemu ambazo nabii anapinga pinga za kuweka uzazi wa mpango, na tuje tuangalie kwenye nabii naye pia anafaa nini, anasupport. Tunasikia vizuri? Nabii anasema hivi, 123, muungano usioonekana. Mwanamke atapanga uzazi kusudi aweze kwenda kwenye karamu. Hawezi kusumbuliwa na jambo la kunyonywa na mtoto. Mtoto atamharibia umbo. Nasikia huko eh? Akiwa mjamzito itakuwa kwamba itamuumbua umbo, hataonekana kama alivyokuwa akionekana. Naye mumewe ni mjinga vya kutosha kumwacha aendelee hivyo, hatamzalia mtoto. Unasikia huko eh? Mume wake naye ni mjinga, akiruhusu mke wake afanye nini? Aingize ama aende kwenye mpango wa uzazi. Unasikia vizuri? Au kwenye uzazi wa mpango. Mwanamke akichukua hiyo nafasi hiyo na mwanaume anamruhusu eti kwa sababu asizale, huyo mume wake ni mjinga. Unasikia vizuri? Branham ndo anamuita ni mjinga. Kwa hiyo uzazi wa mpango ulio kinyume ni ule ambao wewe unakataa kwamba hauwezi ukamzalia frere mtoto. Mimi nitakaakaa hivi tu, nitakaakaa hivi, sitaki nimzalie mtoto. Eh? Unasikia vizuri? Hiyo ndugu akikuruhusu hivyo, mwanaume akiwa hivyo munyumba, yeye ni mjinga, kwa sababu haiko kineno, haifanani na neno, ni kinyume ya neno. Acha kusinzia. Ni kinyume ya neno na haifanani na neno, kwa sababu lengo ya wewe kuweka uzazi wa mpango iko kinyume na nini? Na neno. Unataka kwa sababu wewe usionekane kama unanyonyesha, watu wasikuone kama ushaolewa, ama wakikuona uko na mimba maumbile itabadilika. Si ni kweli? Si mtu anakuwa anabadilika. Unafikiri mtu akishakuwa na atakuwa kama vile msichana tena? Anakuwa tofauti. Sasa hapa Marekani na sehemu zingine za wapagani wanakuwa naishi hivyo, wanaishi kwa uzazi wa mpango ili kwamba wasiumbuke umbo zao ama sura zao, miili yao isibadilike, ili wao wanaenda wapi? Kujirusha kwenye madisko. Ni kweli? Mwanamke atapanga uzazi kusudi aweze kwenda kwenye karamu, hawezi kusumbuliwa na jambo hilo la kunyonywa na mtoto. Mtoto atamharibia umbo akiwa mjamzito, itakuwa kwamba itamuumbua umbo. Nasikia nabii huko, hataonekana kama alivyokuwa akionekana. Naye mumewe ni mjinga vya kutosha kumwacha aendelee hivyo, hatamzalia mtoto. Unasikia vizuri? Na yeye kifre unakuta naye kinakubali vile tu, si tu wapagani, lakini sawa, huyo mwanaume ni mjinga. Unasikia vizuri? Dada ambaye atachukua uzazi wa mpango, anaenda kwa hospitali, wanampa ile kijiti, wanamweka kijiti ama wanampa dawa ya kuzuia yeye kutokubeba mimba kwa niaba eti kwamba hataki kuzala na mume wake. Ni kinyume ya neno. Unasikia vizuri? Ni kinyume ya neno. Branham ndo anakuambia ninapinga uzazi wa mpango wa aina kama hiyo. Unasikia vizuri?
Kuko yule mwingine ambaye unakuta mimba inaingia ikingali na mwezi au miezi miwili, anafanya nini? Anaiondoa. Sinayo ni uzazi wa mpango. Eh? Uzazi wa mpango ni aje? Si kutokubeba mtoto mtumbo. Hiyo nayo ni sawasawa na mtu ambaye anachukua bastola anauana. Naye ni muuaji. Tunasikia vizuri? Branham ndo anasema. Lakini sio kweli. Kule kwetu hakuna wenye waliachana kwa sababu ya hii ya nani? Ya uzazi wa mpango. Eh? Unalala. Hawakuachana. Hawajui. Hawakuachana mume na mke hadi leo hawako tena pamoja. Kwa sababu ya nini? Ya uzazi wa mpango wa kisiri. Mke anaenda chukua kijiti na mume wake ajui. Eh? Miaka rudi miaka nenda, hakuna ujauzito. Unasikia vizuri? Kuja kuangalia hivi, kumbe aliweka kijiti. Bilikaa, walikaa. Eh? Ni kinyume ya ne? Yule vile anamfukuza mke wake na akaoa mwingine. Si ni kweli? Si ni kweli? Eh? Yaani ule vile hakutaka yeye amzalie mume wake nani? Mtoto? Haiko mke wake. Unasikia vizuri? Haiko mke wake. Eh. Kwa sababu hii mwanamke akikataa, hii iko na mambo mengi sana. Haya yote yanaingia yeye mwenyewe. Unasikia vizuri? Haya yote ya uzazi wa mpango yako humu. Unaona mtu mwanamke tu mnyumba tu anaisendula tu anajamulia tu na mume wake akumwambia hawakuelewana na hana tatizo yoyote ya kuzaa, lakini anajamulia anaenda fanya tu venye anataka tu. Unasikia vizuri? Branham alisema mwanaume mwenye ataachilia hivyo ni mjinga. Unasikia vizuri? Branham alisema ukiacha mke wako aenda weke uzazi wa mpango ambao uko kinyume ya neno, wewe uko mjinga mwanaume. Unasikia vizuri? Na akapinga uzazi wa mpango wa aina kama hiyo, sio wa kweli, ni mauaji. Unasikia vizuri? Nabii anasema hivi, maswali na majibu. Ya tarehe 30 mwezi wa 8 64. Tarehe 30 mwezi wa 4, mwezi wa 8 plito. Yaani ushaabudu kwa kulala tu ndio yako. Maswali na majibu sehemu ya 3 aya ya 231, 231. Sikia nabii huko, acha kulala. Tu anasikiaga kwanza.
Walimuuliza ndugu Branham swali ya 359. Walimuuliza nabii hivi, waonaje kuhusu kupanga uzazi? Nasikia vizuri? Aya ya 230. Nabii, unasemaje kuhusu kupanga uzazi? Nabii anasema nilikuwa na baadhi ya hayo kwa mahojiano asubuhi hii. Alikuwa na watu ambao alikuwa anaongea nao mkanisa, eh? Bafre na basere, eh? Ni neno, eh? Na ndio maana nakwambia lazima ukiwa mkusanyiko ongea na mchungaji wako mambo yako ambayo uko nayo ambayo yanakusumbua ya kiroho. Nasikia vizuri? Hii haiko ya ndoa. Haiko ya ndoa hii. Hii si inaweza sababisha watu wakaachana hii. Sio kweli? Oh, Frère Branham alisema kwamba hauwezi ukamwambia mchungaji wako kila kitu hivi na vile. Eh? Siku moja nilisikia ule frère naye anasema, oh, kwa hiyo hata frère unaniletea kwa mahojiano eti kama mchungaji unasemaje kuhusu wazazi, naweza pata watoto wangapi hivi na vile. Ona ule nilielewa tu akingali mwanzoni, ni mchanga wa huduma. Unasikia vizuri? Hata hii mambo ya masuala ya uzazi wa mpango lazima ushirikishe nani? Mchungaji. Ni neno. Unasikia vizuri? Branham anasema alikuwa na mahojiano na wanasio wa ndugu na wadada hawa. Nilikuwa na baadhi ya hayo mahojiano asubuhi hii. Heri niongee binafsi nawe ili heri niongee binafsi nawe juu ya mambo hayo. Unasikia vizuri? Haiko kushirikisha hii. Ni heri hii swali ambayo alikuwa anamuuliza, akasema siwezi nikaijibia hadharani, isipokuwa uje kibinafsi, ambaye anakuwa na hii tatizo au ambaye anataka ajue jambo hili kindani, aje anione binafsi kwenye ofisi. Unasikia vizuri? Heri niongee binafsi nawe juu ya mambo hayo. Ona, juu ya mambo hayo, kwa sababu kuna maneno na mambo ambayo yanipasa kusema ambayo mimi dot afadhali niyaseme kama mume na mke. Unasikia vizuri? Kuko mambo ambayo siwezi sema hapa hadharani kwenye ibada ambayo yanahusu mume na mke. Bora niongelee wapi? Muofisi. Unasikia nabii? Frère, on ne peut pas parler tout, ne consultez pas tout à votre pasteur. Hii ni nini? Toka pale mchanga. Anamwambia njoo binafsi wewe na mke wako. Kwa mambo mengine ambayo siwezi nikasema hapa ambayo yanahusu mume na mke hawezi akasemwa hadharani, hadi iwe privé ya kibina, iwe siri, chumba cha siri. Si ni kweli? Na watu wenye wanafikiri kujua Kifaransa ndio kujua neno kama. Siki. Na kuna uwezekano wa kufanya jambo hilo katika njia ifaayo. Njia ifaa, uzazi wa mpango uko na njia ifaayo. Uko njia nzuri ya kufanya nini uzazi wa mpango. Branham anaikataa. Ile jumbe ya 54 tulisoma anakataa uzazi wa mpango. Hapa anaikatala. Alisema mkuu nitawaambia njia ya kufanya. Si ni kweli? Hata Billy Paul naye alikuwa na hiyo matatizo ya kila mwaka kuzala, kila mwaka kuzala, kila. Sawa? Branham akamuita, akamshauria. Unasikia vizuri? Sikia, Branham ndo atasema, haiko mimi. Tunanukuu tu. Sawa? Oh frere, unaona dadi iko anisumbua, iko na katala hivi na vile, haiko muhiyo njia. Tunasikia vizuri? Haiko muhiyo njia. Branham alisema nitafukuza nichukue mwingine. Ah, haiko muhiyo njia. Kama mke wako ana matatizo mnavumiliana. Unasikia vizuri?
Wakati watu mulienda wekewa mikono pale na pastere wenu, amkukubali mtavumiliana kwa shida na raha, amkuaidia kwenye Biblia hivyo. Sasa shida inatokea, unaanza fanya hivi, unataka mke wako akufe mapema ili wawe mwingine. Sio kweli. Unasikia vizuri? Sio neno. Tuko pamoja? Sikia nabii. Mimi na Branham ndo atasema, hapana mimi. Nabii anasema kwa sababu kuna maneno au na mambo ambayo yanipasa kusema ambayo mimi dot afadhali niyaseme kama mume na mke. Sikia, na kuna uwezekano wa kufanya jambo hilo katika njia ifaayo. Ningesema kwa maelezo ya juujuu hapa hapa, kwa sababu vinanakiliwa, nitasema kwa juujuu. Kuna siku nyingi sana katika maisha ya mwanamke ambazo yeye hawezi kupata mimba. Mwafahamu vema kwa nini dot. Unasikia vizuri? Akaishia pale. Kasema eti mnajua nikianza kusema mambo mengi hapa haitakuwa vizuri, lakini mnajua siku zile ambazo mwanamke achukuagi mi. Nasikia vizuri? Akasema ngo mkuye huku nije niwaambie. Yaani zile siku zile ndo zitakuwa aplike, ndo siku ambazo zitakuwa zinafanyika, zile siku ambazo yeye hawezi akabeba ujauzito. Unasikia vizuri? Nabii anauliza mwafahamu hapo sasa ndio unatakiwa uwe unajua sayansi na wewe. Pastor naye anatakiwa ajue sayansi, awe na experience. Tunasikia vizuri? Ili watu wasiende kudumbukia kwenye matatizo. Sio kweli? Wandugu na wadada wapate matatizo. Mimi nakwambia ukipuuzia utakufa. Sio kweli? Utakufa. Branham anakuambia watu ambao wanakuambia maneno ya kweli, huko mganga, sawa? Huko mchungaji, alisema na mwingine hapa kama nani hapa? Watu watatu ndio wengi wao wanaambiaga watu ukweli, sio kweli? Ukienda kwa daktari anakuambia fanya jambo, usipuuzie, kwa sababu yeye ndio yuko naona dalili ya mwili wako. Unasikia vizuri? Ukipuuzia utaumia, sio kweli? Hii ndio njia halali ya uzazi wa mpango ambayo neno inaruhusu. Hapana hii ile ya dada anakataa eti kwa sababu umbo lake litaharibika. Yaani mimi nitakuwa niko kama vile panya na zaza kama panya hivi na vile, maneno wa mingi mingi ni kinyume ya neno. Unasikia vizuri? Kwa hiyo kama ni hivyo, mimi nitamkomesha sasa. Sasa naanza kuishi hivi na mimi namkomesha sasa. Unaenda kule kwa hospitali wanaweka kijiti. Ni kinyume ya neno. Unasikia vizuri? Ni kinyume ya neno. Unaanguka dada. Na frere mwenye anakuruhusu vile na yeye ni mjinga. Kuna siku nyingi sana katika maisha ya mwanamke ambazo yeye hawezi kupata mimba. Nabii anauliza mwafahamu? Sikie. Naam, kuna wakati mwingine ambapo mtoto angemuua mwanamke. Sio kweli? Angeua nani? Angeua mwanamke kama angelipata mtoto ingelimuua mamaye. Nasikia vizuri? Kuna kuaga kule mambo mawili kati ya mwanaume, kati ya mtoto na mama. Umoja afe ili mwingine apate uhai kule kwa hospitali. Unasikia vizuri? Sasa kama mchungaji akuambia hao ambao kuna haya matatizo haya, mtakufa, mtazika watu. Tunasikia vizuri? Ndio maana tuliusoma hapa. Je, ni halali kufukuza mwanamke kwa kila sababu? Unasikia hiyo swali eh? Si ndio alimuuliza Yesu eh? Unaweza kukawa swali ya kufukuza mwanamke kwa sababu hakuzalie. Je, utafukuza mke wako kwa sababu hazai? Eh? Tuko tunaelewa maandiko. Utafukuza dada kwa sababu hazai?
Kama anaweka kijiti na wewe ujue utamfukuza? Nasikia vizuri? Eti kuna wakati mwingine mtoto ambaye yuko kwenye tumbo ama dada akiwa anabeba ujauzito inafikiaga hata anaweza akafariki kwa ile mimba. Tunasikia vizuri? Unakuta anajifungua kule au mambo yanakuwa magumu, daktari anakuwa anaamua ili tuokoe uhai hawa watu, mmoja anatakiwa afe. Nasikia vizuri? Kati ya mtoto na mama utachagua nani? Tunakuita kule ndio usinye. Tunasikia vizuri? Inafikiaga. Nabii anasema kuna wakati mwingine ambapo mtoto angemuua mwanamke, kama angelipata mtoto ingelimuua mamaye. Nasikia? Ya kupasa uchunge hilo, ona. Kwa hivyo uwe mwangalifu sana kwake. Ona, ona. Hiyo ni kuleta uhai. Kwa hivyo lile ulilowekwa hapa duniani kufanya. Kwa hiyo lile ulilowekwa hapa duniani kufanya. Kama mkeo uugua mara kwa mara, unasikia huko eh? Sheruko unasikia? Sio kwa kuuliza. Kama mke wako anakuaga anaugua mara kwa mara akibeba ujauzito, yani wewe, yani ni maserumu hivyo. Huko nasikia nabii anavyofanya, anavyosema. Kama mkeo uugua mara kwa mara na mtoto mwingine angelimuua, singefanya hivyo. Unasikia? Angefanya nini? Angebeba ujauzito. Unasikia vizuri? Wewe ndio anaenda kwa mchungaji hivi, dadi kwa kataa hivi na vile miaka yote hivi miezi yote hivi. Hapana, chunguza kwanza mke wako kwa hospitali walimwambia nini? Tunasikia vizuri? Mke wako atakufa, dada atakufa bure tu hivi. Sio kweli? Lakini nabii anasema kama mkeo anaugua mara kwa mara, na tena angalia huko, angalia huko, acha kusinzia. Angalia, unakuta frere yasha kwa watoto 10, 12, 13. Tuseme ukweli na wewe, hata roho na akili. Hivi dada kabisa atakuwa mzima hapa hivi. Hapa haiko mgonjwa huyu. Si tunasema ukweli? Dada aisha kuzalia watoto 13 ama zaidi ya 10. Ama watoto tuseme hii yote idadi tu, idadi yote ya mingi tu. Na baadaye ndio mwambie mchungaji eti dada iko na kataa kataa, si nizalie watoto nitaoa hapa hivi, inaeleweka hii. Eske ni kweli hii? Hii ni kweli? Branham anasema kama mkeo mara kwa mara anafanya nini? Anaugua, asibebe mimba kwa maneno mengine. Tunasikia vizuri? Kama mkeo ugua mara kwa mara na mtoto mwingine angelimuua. Unasikia nabii? Nabii anasema singefanya hii. Tunasikia? Singefanya hivyo. Sidhani Bwana hakutaka wewe ufanye hivyo. Branham anakataa. Mungu anakataa usifanye hii. Branham hukujua alisema uwe mwangalifu kwa mkeo kama iko na hayo matatizo. Nairudilia tena. Naam, kuna wakati mwingine ambapo mtoto angemuua mwanamke. Haiko kweli hii? Kama angelipata mtoto ingelimuua mamaye. Unakuta dada anakufa mtoto anabaki. Sio kweli? Unafikiri tatizo ni nini hili? Si kwa sababu frere ali neglige. Unasikia vizuri? Ni negligence ile, kukosa neno, kukosa Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Daktari akishawaambieni kwamba dada wewe mwanamke, hii ndio mimba yako ya mwisho, ukibeba ingine utakufa. Ukiweka ugumu utakufa. Branham anasema kuko watu watatu ambao unapaswa kuwaamini.
Mchungaji, wale wachungaji wa kweli, lakini hapana babandi. Kuko mganga. Unasikia vizuri? Nabii anasema na mwingine hapa na sahau mwingine hapa. Hawa watu wakikwambia maneno haya kubali. Na nasisitiza wale ambao ni wa kweli, eh? Wa kweli, hapana hao Mafarisayo. Nabii anasema wakati mwingine ambapo mtoto angemuua mwanamke, kama angelipata mtoto ingelimuua mamaye. Haiko kweli? Unakuta mama anakufa, mtoto anabaki, au mtoto anakufa, mama anabaki. Tatizo iko pale, mwanamke tena hana uwezo tena wa kusiporte nini ujauzito, mfuko wa uzazi ushakuwa mdhaifu. Unasikia vizuri? Hapaswi tena kubeba ujauzito, alafu wewe ndio uje kwa frere eti frere mchungaji, dada iko na katala hivi, nitaaplike ndoa na talaka. Paragraphe 257 ni ya bongo hii. Unasikia vizuri? Hiyo ni mapepo hiyo, pepo za uzinzi. Tuko pamoja? Ile Asuero na Vashti haikukuwa ya hivyo. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Nasikia nabii anavyosema. Nabii anasema ya kupasa uchunge hilo, ona, uchunge, yaani uwe makini. Kwa hivyo uwe mwangalifu sana kwake. Ona, ona, hiyo ni kuleta uhai. Kwa hivyo lile ulilowekwa hapa duniani ufanye. Tunasikia vizuri? Mwanamke aliwekwa hapa duniani kwa ajili ya kuleta nini? Kwa njia halali. Hapana ushakuwa na matatizo ndio mmeoka na naambia unitii. Badala tena ndio nakuta wachungaji wengine kwa sababu wana roho, ndio wanakuja hapa. Badala leo tena watii wa umezaa. Muko na mapepo. Bongo. Haujui kama wanaishi aje ndio unaweza kuja kusema eti wako na mapepo. Unajua venye wanaishi. Unasikia vizuri? Mwenye anajua siri ya mwili wake ni nasi mwenye mwili wake. Ndio unakuja kuhubiri, unahubiri kiakili. Sikia. Kama mkeo huugua mara kwa mara, yani akibeba mimba hivi, eh? Yaani kaburi inabakia wazi. Yaani mnakuwa hamna tumaini kama mtoto atazaliwa pale. Nasikia nabii anavyosema, kama mkeo huugua mara, hii sio kuumwa ya kawaida. Tuko pamoja, tunaelewa nabii. Kama mkeo huugua mara kwa mara na mtoto mwingine angelimuua. Hii na mtoto mwingine ni kuumwa hii ya kawaida, si ubeba ujauzito hii. Yaani akishabeba ujauzito basi ni shida. Branham anasema uache. Mungu anakataa, anakatala. Unasikia? Kama mkeo huugua mara kwa mara na mtoto mwingine angelimuua, singefanya hivyo Branham. Ndio maana Branham alishakuwa ngapi? Si watano tu. Alishakuwa ngapi? Meda kila wakati ilikuwa ni nini? Operation. Si ni kweli? Kila wakati operation, operation. Ye, ale funga kiza. Branham alikasirika. Alisema mbona ni wabajaa watoto wadogo hivi? Alisema hivyo. Bwana hakupenda, vikaishia hapa. Sasa wewe ushakuwa na watoto 10. Na mwakili yako tu kingali tu ya kuongeza ongeza, huko muuaji. Tunasikia vizuri? Huko frere muuaji. Sio mie, nabii ndo anasema. Mihuri saba ishafunguliwa, iko ishakuwa 60 na tarehe 30 mwezi wa 8. Tunasikia vizuri? Tuseme kwanza ukweli kabisa, batoto 10 yote, eh? Batoto 10 hadi 13. Wengine wanafika hata 15. Hawa ba patriarch Afrika, hawa watu wa Afrika 15. Eh? Eh.
15. Mama yake abwaya au bibi yake? Mwenye alimzaa 15. Sikia huko Afrika huko. Chao. 15. Ile ni kinyume ya neno. Tunasikia vizuri? Ni kinyume ya neno. Yaani mtu wote anaenda kuzeeka, yani hakwagi tena na nguvu. Tunasikia vizuri? Oh, hapana, usiende kupiga magoti eti oh, Mungu wa ujumbe. Mungu hata sikia. Branham anasema sikia. Sidhani Bwana hakutaka wewe ufanye hivi. Mungu anakataa, utaenda omba bongo. Tunasikia vizuri? Tunasikia? Sinabii huyu. Frere, ndo wala ndugu anaenda sumbua sumbua mchungaji. Tatizo akata hivi na hivi. Hapana, funga kizazi, utaharibisha mtoto. Huyo dada ataenda mudongo bure kwa kukosa maarifa ya neno. Hakuna imani, utakuwa na imani zaidi ya neno yenye Branham anasema. Si ndio nilikwambiaga, ndio ile ya zamani eti hata kama Branham anasema. Ndio hiyo hiyo ambayo nataka kusema pale. Frere, hata kama Branham anasema hadi Mungu aniambie bongo, atakufa. Nakwambia ukweli, mutazika. Hawayazika. Hawayazika. Hii hapa Branham ndo anasema. Mke wako kama mkeo ugua mara kwa mara na mtoto mwingine angelimuua, singefanya hivyo. Sidhani Bwana hakutaka wewe ufanye hivyo. Ninyi mnijie binafsi kwa mambo hayo, myalete kwenye mahojiano ya faragha. Hebu niongee nanyi binafsi, mwaona, nami naweza kutambua lote. Unasikia? Ona, kila mtu binafsi naweza kutambua kama wananidanganya au la. Ona, wananiambia mambo mbalimbali. Heri niwaone nyinyi tu. Ona, kwa sababu unapoliweka nje hivi hujui. Ni kwa sababu kuna mtu binafsi na mambo kama hayo. Naweza kuyatambua kama wanasema kweli au la. Na wengine walienda kumuona Ndabi, wanamwambia yeye mke wangu kana matatizo hivi na kumbe haiko ya matatizo, ni hapo wanatumia ile yake ya uzazi wa mpango kama walimwengu. Tunasikia vizuri? Na hapo hapo ndugu Branham alikuwa anatambua kwamba hao wananiambia uongo. Tunasikia vizuri? Frere mwenye aisha kwa watoto 10 zaidi ya 10, 8, kenda, na huku hospitali anaanza mke wake anaanza zala kwa shida, aache kuzala. Tunasikia vizuri? Aache. Hakuna imani yenye tapita Branham. Haona imani ya kumshinda Branham huyu. Ona shetani sasa anaanza. Yaani yeye apendagi, yaani kila kitu shetani. Hivi anataka iangushe hiyo picha hapo. Jambo kabisa. Tunasikia vizuri? Ukishaanza kuona matatizo kule kwa hospitali, daktari anaanza kukwambia dada kuzaa kwake ama kujifungua kwake kuko kuna riski, eh? Kuna toa, yani inakuwa ni mahitaji ya maombi kukanisa. Sawa, eh? Mungu akiwanusuru wapo, funga ni neno, funga uzazi. Unasikia vizuri? Branham anasema nisingefanya hivyo tena, eti dada tena bebe ujauzito. Branham anasema kwamba na hata kama ni mie nisingefanya hivyo. Branham anasema sidhani Bwana hakutaka wewe ufanye hivyo. Bwana hataki ufanye. Bwana ni nani? Haiko Mungu. Kwa haiko jambo tena ya busara ya wewe kusema kwamba dada abebe ujauzito na wakati ushajua iko na matatizo. Akibeba mimba unakuta anakuwa yani pale kifo ndo kinanuka pale kwa dada. Sio kweli. Ni ukatili. Unasikia vizuri? Na hakuna imani yenye itashinda venye Branham aisha sema. Tulia nao ambao Mungu ameshakupa. Kama alikupa 8, 10, kaa na hao. Tunasikia vizuri?
Nasoma nabii. Nabii ashasema sasa. Mwenye ajui sasa ajue tangu leo. Mimi ndio maana mimi nakwambiaga hii yote ni kwa sababu watu hawapendi kushirikisha kwa wachungaji wao. Anaona dada Aisha kuwa nayo matatizo, anakimbilia wapi? Umadao wa kienyeji. Anaenda chukua umadao, mtakufa. Muone mtumishi wa Mungu hivi vyote anavijua, atawasaidia. Kudharauliana tu kwa sababu tunakaa pamoja vile vile. Tunasikia vizuri? Haya sio mimi sikuyajua hayo kwa sasa. Haya ya uzazi wa mpango. Yaani ya miaka ya nyuma sana. Nilikuwaga nisha yajua zamani. Kuna wakati mambo yakiwa yaendi vizuri, mna stop. Binaisha. Ni neno. Unasikia vizuri? Ni neno. Dada kama anakuwa anajifungua kwa matatizo, shida na wewe usiende kusema eti niko na imani Mungu bongo, hauna imani ya kushinda neno yenye isha sema. Atakufa huyo dada. Na ndio maana kwa hospitali wanaulizaga kule, wanauliza mume, tuambie kati ya mwanamke na mtoto nani abakie na uhai? Haikwagi? Hey. Au mama yake, tuambie, abikwagi kule madegre ile ya nani iko naenda na shuka shuka. Tuambie nani kati ya hao? Unasikia vizuri? Kuna ile unakuta labda wanasemaka wengine wanakuta kule sijui damu ilimsumbua sana, ilikuwa mingi. Ndo haya ya matatizo haya. Unasikia vizuri? Mfuko wa uzazi wa kujifunga vizuri, anaenda hiyo anakufa. Unasikia vizuri? Unaweka damu haikai, unaweka damu hakuna, unaweka hakuna. Ukinusurika hapo uwe mwanzo na mwisho. Oh, tutaacha kwanza miezi miwili au miaka miwili kisha tena na nini? Hapana, na lote. Na Bwana bariki au machache. Branham ashasema. Unajua hii message haikuacha kitu hii. Kila kitu ilisema message hii, labda tu hatujasoma, lakini ilisema kila kitu. Tunasikia vizuri? Tusimame. Tunamaliza. Mike ilitusumbua leo.